Hapa wa maeneo na vihenge vya kuhifadhi nafaka kwa ajili ya NFRA. Kazi hii ilichelewa kwa sababu ya mgongano kati ya TANESCO na viwanja vya NFRA. Tumeshasuluhisha, kazi inakwenda vizuri. Tumeambiwa sasa hivi imekamilika kwa asilimia 99.8, lakini kuna mambo mengine ya kimsingi ambayo inabidi tuwe na clarity. Kwa mfano haya hivi vihenge humu ndani kuhakikisha kwamba viko safi, mfumo wake wa kuangalia ukoje, kwa sababu hata mtu kuingia mle ndani ni ngumu kidogo. Lakini wenyewe wamesema kuna swala ambalo wanataka walitatue kwamba wanapohifadhi mahindi kwa muda mrefu, kama wanatumia viuatilifu wanavitumiaje kwa ajili ya kuweka kule, kwa sababu kule mahindi yatakaa kwa muda mrefu kidogo. Kama walivyosema wenyewe vihenge viko 8, lakini lazima wajaze, wanaweza wakajaza 7, kimoja kinabaki, ili wakati mwingine unaweza ukazungusha mahindi. NFRA kazi yake ni kuhifadhi chakula kwa ajili ya uhakika wa chakula nchini. Watu wanasema food security, uhakika wa chakula. Tuwe na uhakika kwamba tuna chakula cha kutosha. Kwa wakichukua nafaka wanaweza kukaa nayo kwa muda. Lakini kizuri ambacho nimekiona hapa, kuna wameweka mahali ambapo mtu yote anataka kufanya biashara kwa mfano ya mahindi. Ukawa umenunua mahindi yako unataka kuyasafisha, unaweza kaingia hapa, kuna sehemu yanapokelewa, yanapepetwa, yanasafishwa vizuri, alafu unaweza ukachukua mahindi yako ama ukachukua kama bulk, yani akawekwa tu bila kufungwa kwenye mifuko mdogo mdogo, au ukapaki kwenye mifuko afu ukaondoka nayo. Na hii facility ni muhimu sana kwa Tanzania waifahamu, kwa sababu itasaidia watu wanaotaka kufanya biashara ya mahindi, hasa kuuza nchi jirani. Na kama tunavyosema sasa hivi tunaingia mkataba wa kuuza mahindi South Sudan na tutaenda mbali zaidi. Kwa hiyo mtu yote anataka kufanya biashara, hata tukishaanza kufungua hapa mwezi wa 9 tunatakiwa tuwe tumeshakabidhiwa eneo hapa. Mtu unaweza ukaleta mahindi yako hapa, unaingiza, yanasafishwa, unaangalia vipimo, wanaangalia unyevunyevu na kila kitu, yanapepetwa, alafu yanatoka, unaweka kwenye mabegi zako. Kama begi yako unataka kuita Matias, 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 mabegi yako hayo unachukua, ni brand yako, au ukitaka unachukua mahindi kwa ujumla wake unaenda kuuza. Itasaidia sana katika biashara kwa sababu tuna maeneo 8 nadhani tumeweka vingi hapa nchini. Kote kule tutakuwa na uwezekano wa kuwasaidia wafanyabiashara wenyewe wanaotaka kufanya biashara. Kwa hiyo ni swala la uhakika wa chakula, lakini vile vile kuwezesha biashara ya nafaka, mahindi na nafaka nyingine.